Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, unafahamu ya kwamba sheria ya Uislamu ni sheria ambayo ni sheriatun gharra, sheria ya cheo kabisa, itamuinua siku zote Muislamu ambaye ataishika na mikono miwili na atadhalilika yule ambaye atakayeipuuzia. Katika khalifa za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kasema maneno mazito kuhusiana na hii sheria, akasema kwamba nahnu qaum, sisi ni watu ambao azana Allahu bilislam, Allah subhanahu wa ta'ala ametutukuza kwa sababu ya huu Uislam. Fa in ibtaghaina al-izza bikhairi lislam adhallana Allah, siku yoyote ile ambayo tutakapojaribu kutafuta cheo kinyume na huyu Uislamu, basi Allah atatushusha. Unafahamu ya kwamba miongoni mwa sheria za Uislamu, sheria ya kumheshimu mkubwa wako, sheria ya kumrehemu yule ambaye ni mdogo kwako, iko hiyo sheria. Imepokelewa kutoka kwa Abi Daud na Tirmidhi, vile vile mwanachuoni Sheikh Al-Albani kanukuru katika kitabu Sahihu Al-Jami' hadithi nambari 5445 kutoka kwa sahaba Anas bin Malik na Amr ibn As na Ibn Abbas radhiyallahu anhum. Tunafahamu ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akijiliwa na watu aina mbalimbali wakitaraji anhum. Tunafahamu ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akijiliwa na watu aina mbalimbali wakitaraji ya kwamba haja zao Mtume yeye peke yake ndiye ambaye atakayedhikiri, ima wataka kusoma Uislamu. Akaja mkongwe, akaja mtu mzima katika huyu mlolongo wa watu kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Basi yule mzee, yule mkongwe, yule mtu mzima akawa katika hali ya nyuma kidogo kwa sawa na ule mlolongo. Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka akamuona yule mzee mzima yuko mbali kidogo, basi akasema haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam sawa na hii hadithi, akasema kwamba laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi, si katika sisi, maana yake hayuko pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, hayuko katika mwenendo na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam, yule ambaye hamrehemu mdogo. Wewe ambaye ni mtu mzima warehemu wadogo kwako, na wewe ambaye ni mdogo wayuwaqir kabirana, ya kupaswa umheshimu mkubwa. Leo jamii ya Uislamu imeharibika sana. Ukutana mtoto mdogo yuwasema maneno mazito kwa yule ambaye amemzidi miaka, hajui wakati gani atatumia neno gani, wakati huyu sipasi kutumia haya maneno. Haya ni miongoni mwa sheria yetu hii ya Uislamu. Jamii leo imeharibika kwa kuacha haya mafunzo kama haya. Kwa hivyo, wewe mzazi yangu, kijana mwenzangu, turudi katika sheria ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuituinua, na tukiacha hii sheria ya Uislamu Allah atatushusha. Je, sheria yetu hii ya Uislamu, jamii leo imeharibika kwa kuacha haya mafunzo kama haya. Kwa hivyo, wewe mzazi, ndugu yangu, kijana mwenzangu, turudi katika sheria ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuituinua, na tukiacha hii sheria ya Uislamu Allah atatushusha. Je, haujasikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha, Allah anamuinua amtakaye na anamshusha amtakaye. Kwa leo.